Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali zinazotrendi East Africa.
Alafu yule karogwa na mamake. Kweli hapo nimejua. Na hata nikifa sije kunizika. Na.
Nikifa usinizike. Huenda Diamond amerogwa na mama yake. Haya maneno yametoka kwa Mzee Abduli, mzee ambapo kila Mtanzania alitambua kwamba ndiye mzazi halisi wa Diamond Platnumz. Lakini juzi Diamond mwenyewe alitamka kwamba Mzee Abduli sio baba yake mzazi. Mzee Abduli alikuwa baba mlezi tu. Diamond aliongezea na kusema kwamba kipindi hicho Mzee Abduli alikuwa na fedha nyingi sana. Licha ya fedha zake hakutoa msaada wowote kwake yeye. Alisikia kwamba baba yako ana fedha, lakini hakuona thamani ya baba yake. Lakini bado licha ya tabia hiyo ya Mzee Abduli, Diamond alimpenda sana baba yake Mzee Abduli. Diamond juzi alisema kwamba ijapokuwa sio baba yangu, upendo utabakia pale pale. Lakini hilo ni tofauti kwa Mzee Abduli. Mzee Abduli amesema kwamba Diamond asinizike, nitazikwa na Watanzania. Ikiwa nitakuwa na shida ya fedha, niko tayari kupiga magoti kwa Bakhresa anisaidie. Kwani Diamond ni tajiri peke yake hapa Tanzania? Kuna watu wengi wenye fedha, niko tayari kwenda kupiga magoti kwao ili niwaombe fedha zako. Naamini mama yake Bibi Sandra amemroga Diamond, zile sio akili zake. Kwanza sikuamini kwamba Diamond angetamka mbele ya Watanzania kwamba mimi eti sio baba yake. Imeniuma sana, ila Mungu atanilipia kwa kile ambacho nimekifanya. Mwanangu mwenyewe leo anatangaza kuwa eti mimi sio baba yake, na kuanzia leo asitumie tena jina la Abduli, atumie hilo hilo jina la Salum Nyange. Hivi Watanzania, naomba kuuliza, siku zote hizo kwa nini Diamond atumie jina la Abduli, asitumie jina la Mzee Salum Nyange? Kwa nini jina langu ndilo limekuwa kubwa sana na jina langu limefanya kuwa yeye maarufu? Imeniuma sana. Leo kila media inaninyoshea mimi kidole. Yule amerogwa na mama yake kwa sababu mama yake namtambua toka zamani tu. Tokea mimba inatungwa, mimba inafikia miezi 9, mimi ndiye niliyekuwa nikishughulikia mama kumpeleka hospitali, kutolala usiku, vyote hivyo nilipitia. Mwisho wa siku kweli kisichoridhiki hakiliki. Kuanzia sasa sitaki msaada wowote kutoka kwa Diamond Platnumz. Na hii ndiyo interview ya mwisho nitakayofanya na media. Sitaki tena. Kuna wengi walikuwa na fedha zao na mali zao, leo wako wapi? Anaringia fedha, ila akumbuke akifa hatozikwa na fedha zake. Fedha zimekuja pia, akumbuke kuna siku zitaondoka. Kusema kweli, niliumia sana baada ya Diamond kutamka vile, ilhali kunifichia siri yangu. Hata kama siyo baba yake mzazi, lakini bado nina thamani yangu. Kwa nini Watanzania wasimfahamu Mzee Nyange, wanifahamu mimi? Na mwanzo alisema kwamba nilikuwa sitoi malezi yoyote kwa upande wake. Na kwa nini mama yake aruhusu jina la Mzee Abduli ndilo litumike kwa Nasibu? Nashukuru sana Diamond. Kuanzia leo hutoweza kuiona tena sura yangu machoni pako. Nikifa usinizike, nyumbani kwangu usikanyage. Wacha nikwambieni nyinyi waandishi wa habari, niliumwa miguu karibia miaka 10. Hakuna hata siku moja Diamond Platnumz alonipa pesa na kwenda kutibiwa nje. Mama yake alipoumwa aliweza kumpa fedha na kwenda kumtibu nje. Mpaka leo sioni thamani ya kuwa na mtoto Nasibu kwa almaarufu Diamond Platnumz, bali umaarufu wangu ni kupata interview na watu kutengeneza fedha tu. Leo sina thamani yoyote kwa Diamond Platnumz, ila akumbuke jina langu sitaki alitumie. Jina la Mzee Abduli ningependa lifutwe kabisa kwa Nasib. Mimi sio baba yake, nitabakia kuwa baba mlezi tu. Nalia kwa sababu inaniuma, inaniuma kwa sababu uchungu na ujua mimi, ulezi niliuona mimi. Leo mtoto nasubiri matunda yake, naambiwa hayo si ya kwako, eti kwa sababu ya mzazi mmoja tu. Yeye ndiye aliyemjaza sumu mtoto Nasibu. Watanzania, kumbukeni, kila mzazi ana nafasi yake katika maisha. Mimi ni mzazi wa kiume, pia nina nafasi yangu kwa upande wa Diamond Platnumz, ila dua zangu zote hazitoenda kwa Diamond. Nashukuru kwa kauli yake, mimi siyo baba yake, ila ajue leo niko kiroho upande, shingo upande, kukubali kauli yake. Atambue mzazi ana nafasi yake katika maisha. Leo naweza kumwachia baraka au laana, mafanikio au kutoweza kufanikiwa. Kuanzia leo sitaki msaada wake. Queen Darleen ndiyo mwanangu wa pekee. Diamond, sitaki utumie jina langu la Mzee Abdul, tafadhali lifute kabisa. Hayo ndiyo aliyokuwa maneno ya Mzee Abduli ambaye alizaniwa kwamba ni mzazi wa Diamond Platnumz. Una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you.